Maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini leo maambukizi hayo yamefikia asilimia 32.7, hiki ikiwa kiwango cha juu zaidi tangu maambukizi hayo kuchipuka nchini mwaka 2020. Katika kipindi cha saa 24 zilizopita, watu wengine 3749 wameambukizwa baada ya sampuli 11,460 kupimwa. Kwa sasa idadi ya walioambukizwa ugonjwa huo nchini imefikia watu 281,358. Purity Museo ana mengi.
Hii leo siku ya Krismasi, idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini imeongezeka pakubwa baada ya watu wengine 3749 kupatikana na virusi vya ugonjwa huu kufuatia kupimwa kwa sampuli 11,460. Kiwango cha maambukizi hayo sasa ni asilimia 32.7. Wagonjwa wawili pia wamefariki kutokana na makali ya ugonjwa huo. Na huku Kenya ikiendelea kunakili ongezeko la maambukizi hayo, wasafiri kote duniani wameathirika pakubwa baada ya safari za ndege kukatizwa kutokana na msambao wa aina mpya ya virusi vya korona ya Omicron. Takriban safari 4300 za ndege zimekatizwa. Mashirika ya ndege nchini Amerika ndiyo yaliyoathirika pakubwa na hatua hiyo kufuatia kukithiri kwa msambao huo wa virusi vya Omicron. Mtandao wa FlightAware uliripoti kwamba robo ya safari za ndege zilizokatizwa zilikuwa nchini Amerika ambapo msambao wa virusi hivyo umekithiri. Raia nchini New Zealand walisherehekea leo siku ya Krismasi bila hisia nyingi, huku taifa hilo likisema halijanakili maambukizi yoyote ya virusi hivyo vya korona aina ya Omicron. Wakati huo huo, Wizara ya Afya nchini India iliripoti leo kwamba idadi ya vifo vya kila siku vya ugonjwa huo imeongezeka hadi 387 na kuongeza idadi ya waliofariki kutokana na maambukizi ya ugonjwa huo nchini humo hadi 479,520. Purity Museo.